Balozi wa Marekani Margaret Whitman alisema anayesakwa ni Mohamed Abdi Aden anayejulikana pia kama Mohamud Abdirahman, na kuwa iwapo atakamatwa atasaidia katika uchunguzi wa kusaka na kuwakamata wote waliohusika ili haki itendeke.
Kenya ikiwa imelipa gharama ya hali ya juu, maisha ya wengi kupotezwa kutokana na ugaidi. Hii leo ushirikiano baina yake na Marekani kukabiliana na janga hili umedhihirika.
Emerging threats such as terrorism and violent extremism are not unique to Kenya alone, but a global challenge that have also had devastating effects to the United States and its strategic allies and partners.
Ikiwa ni siku tatu kabla ya taifa kuadhimisha miaka 4 tangu shambulizi la Dusit D2, Marekani imetangaza zawadi kwa yeyote atakayetoa taarifa itakayosaidia katika kukamatwa kwa waliohusika na uvamizi wa hoteli hiyo ambapo watu 21 walipoteza maisha yao.
I am announcing a reward of up to $10 million for information leading to the arrest or conviction in any country of Mohamud Abdi Aden and any other individual who committed, attempted, or conspired to commit, or aided or abetted in the commission of the 2019 attack on the Dusit D2 hotel complex in Nairobi, Kenya.
Whitman akimtaja Mohamud Abdi Aden anayesemekana kuwa raia wa Kenya kama mmoja wa viongozi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab na kuwa alikuwa miongoni mwa waliopanga shambulizi la Dusit D2 mtaani Riverside jijini Nairobi Januari tarehe 15 mwaka wa 2019.
The Kenyan security forces' rapid and heroic acts that day prevented Al-Shabaab from inflicting additional civilian casualties. We encourage anyone with information on those responsible for the attack to contact Rewards for Justice on Signal, Telegram, or WhatsApp via the Kenyan and Somali tip lines displayed on the posters beside me. All information will be kept strictly confidential. More information on the reward offer is available on the RFJ website.
Na ingawa mashambulizi yamepungua, mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi na jinai alifichua kuwa Marekani ilikuwa imetumia zaidi ya milioni 100 za Kenya kusaidia Kenya katika vita dhidi ya ufisadi.
The U.S. Department of State and the Federal Bureau of Investigations partnered in creating the Joint Terrorism Task Force, JTTF, outside of the United States. Under this prestigious program, 42 detectives drawn from the Anti-Terrorism Police Unit underwent a 12-week intensive counter-terrorism training at the FBI Academy in Virginia.
Kenya imeendelea kuweka fedha na rasilimali nyingi kuimarisha vita dhidi ya ugaidi, hii ikiwa dhihirisho ya nia yake kukomesha janga hili. Mojawapo ya juhudi za uongozi wa taifa ni kuhakikisha kuna serikali thabiti katika nchi ya Somalia ambayo imekuwa makao ya wanamgambo wanaotekeleza mashambulizi. Na mataifa ya Kenya na Marekani yakishirikiana kukumbana na janga la ugaidi, ni bayana kuwa kuimarisha usalama katika mipaka ya taifa hili litachangia katika kuhakikisha wale ambao wanafika hapa kwa nia mbaya wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Chemutai Goin, runinga ya Citizen katika kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji.